Na mambo ambayo mnapaswa kuyazingatia ili kuweza kujiimarisha, ili muweze kuwa mahiri ya kutosha kuweza kuhudumu kama wakalimani ndani ya Tanzania, kikanda na kimataifa. Kwa hiyo niwaombe tu yale ambayo tumeweza kubadilishana myafanyie kazi. Ukiyafanyia kazi mtakuwa wakalimani na mtaisaidia nchi yetu, sio tu kutanua wigo wa nchi yetu kuweza kuwa mwenyeji wa mikutano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia kuingizia Tanzania mapato na hasa hizo fedha za kigeni maarufu kama dola, sio? Kama dola. Tunapozungumzia kuhusu kubidhaisha Kiswahili ni katika muktadha huo pia. Kwamba tunaifanya lugha yetu kuwa bidhaa, tunaiuza. Na hivyo tunajipatia kipato kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na taifa kwa ujumla. Ninaamini wote hapa mlioshiriki wote hapa ni wakalimani. Sharti tu la muhimu fanyie kazi yale ambayo tumeweza kubadilishana wakati wa hizi siku 10 za mafunzo hapa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Usipofanya mazoezi, hata kama una uzoefu wa miaka 45, ukikaa miezi 6 bila kufanya hii kazi, ukija unaanza moja. Utaanza kufanya ile tuliita shadowing, Utaanza kufanya shadowing tena na mazoezi. Hayo ndio yanayokufanya wewe ubaki kuwa mkalimani au uonekane kuwa mkalimani. Nakumbuka kipindi cha janga lile la Uviko 19, mikutano mingi ilisimama kwa muda karibia miaka miwili au mwaka. Lilivyopita na mikutano kuanza tena, wakalimani tulianza tena kujifunza upya, kufanya mazoezi, sababu tayari akili ilikuwa imeshaganda kidogo. Unaona? Kwa hiyo niwaombe tu myafanyie kazi hayo. Mafunzo haya sio mafunzo ya lugha. Sawa? Na hata mtakapoamua kwenda kufanya shahada ya umahiri katika ukalimani au ufasiri, nina uhakika hamtafundishwa lugha. Isipokuwa tu lugha itakuwa ni kigezo muhimu kuweza kupata sifa ya kusomea ukalimani. Sawa? Lakini bila lugha huwezi kuwa mkalimani. Sasa hizo sasa ni juhudi zako binafsi. Kwa kama wewe unaamini kwamba utafanyia kazi Kiswahili, Kiingereza, unaelewa changamoto zako ziko sehemu gani, zifanyie kazi. Sawa? Nimewaambia hivyo kwa sababu kwa mfano hata kwenye udereva, kama ukishazoea kuendesha gari hasa mjini Dar es Salaam Kariakoo, ukakaa miezi 6 bila kuendesha, ukija kurudi kama hutogongwa basi utagonga. Na kwa ukalimani ni hivyo hivyo. Usipofanya mazoezi ukalimani wako unaanza kufifia. Kwa hiyo niwaombe tufanye mazoezi ya kutosha.
Naam, na mimi niliyopo mbele yenu hapa naitwa Rajab Kisogala. Mimi ni mkuu wa sehemu ya tafsiri na ukalimani kama mshereheshaji alivyosema, lakini pia nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha yeye katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa. Naam, nikianza napenda nimshukuru sana Mwalimu Bazili kwa kazi nzuri na kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya tangu tumeanza kuwepo naye katika mafunzo haya. Mwalimu Bazili katika hotuba zote au risala zote ambazo zinasomwa na washiriki, kwa kweli tunazipata kongole kutoka kwa washiriki. Kwa hiyo hilo ni jambo jema na tunampongeza, tunamshukuru sana. Asante sana Mwalimu Bazili kwa kazi kubwa, na washiriki wenyewe wanasema wenyewe kwamba ni mwalimu ambaye wa kiwango cha juu. Risala nimesikia ikisema, tunakushukuru sana. Naam. Lakini pili, niwapongeze pia nyinyi wenyewe washiriki. Nimesikia kutoka kwa mwalimu wenu pia kwamba mmekuwa na mahudhurio mazuri. Amesema kuwa takriban 99% mnakuwa mkihudhuria darasa, na tunafahamu madarasa ya watu wazima, watu wazima wana mambo mengi, lakini nyinyi mmeweza kujitoa, mmekuwa committed, mmekuwa mnafika kwa wakati na mmekuwa mwangushi mwalimu, kwa sababu mkiwa mnakuja kwa kutofautiana tofautiana, mwalimu anakuwa katika wakati mgumu Wa namna kwenda nanyi sambamba. Lakini mkifika wote kwa wakati, manake mwalimu anakuwa na uwezo wa kuliendesha darasa vizuri sana. Hongereni kwa hilo, jipigeni makofi wenyewe. Lakini pia ningependa niseme jambo moja ambalo mwalimu amekuwa akilisisitiza katika maelezo yake. Swala la mkalimani ni mtu ambaye tunasema kwamba kwanza Waswahili wanasema kwamba elimu haina mwisho, eh? Na mwalimu amesisitiza sana swala la kuendelea kujiimarisha, na akatoa ule mfano kwamba dereva, ukiacha udereva kwa muda fulani, ukija kurudi tena barabarani kwa barabara kama hizi zetu hapa Dar es Salaam, unaweza ukasababisha ajali. Huo ni mfano tu, lakini maana yake nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa mwanataaluma, hasa katika taaluma hii ya ukalimani, chukulia kwamba wewe ni mwanafunzi wakati wote, ili uweze, hata kama tunajua kwamba unajua, lakini jichukulie kwamba wewe kama ni mtu ambaye unapaswa kujifunza wakati wote wa maisha yako ya ukalimani. Naamini kwamba mwalimu amewapa mbinu za kutosha katika kipindi cha wiki mbili. Kwa hiyo tuende huko tukazitumie hizo mbinu alizozitumia, alizowapeni za ukalimani, ili kuweza kuendelea kuwa wakalimani bora siku hadi siku. Leo hii tunaenda kuwapa vyeti vya ushiriki. Naamini kwamba mtakuwa ni wawakilishi wazuri, kwa maana katika fursa ambazo mtazipata, sababu naamini kwamba mtaenda kuvitumia vitu vyetu. Kwa hiyo msituangushe kwamba ni cheti ambacho kimetolewa na baraza, basi kwa kuwa mmeshapewa hizo mbinu, nendeni mkazitumie kujiimarisha zaidi na zaidi. Mtapokuwa mnapata hizo fursa kule ndani, basi mpeleke sifa njema huko katika soko la ajira, na kweli waone kwamba hawa ni washiriki kutoka Baraza la Kiswahili na sio washiriki tu hewa. Sawa jamani, tunaelewana? Lakini tutashukuru sana kwa hilo. Na bahati nzuri mwalimu kama alivyosema kwamba anatumia wakati mwingine washiriki wa haya mafunzo katika kuzunguka ili kuwapa uzoefu wa hizi kazi za ukalimani. Naamini mwalimu pia katika intake hii atafanya hivyo kama ambavyo amekuwa akizoea kufanya katika intake nyingine. Mwalimu bahati nzuri tunasema kwamba yeye sio mchoyo wa fursa, kuwapa watu fursa, lakini sasa atakupa fursa kama yale aliyokuelekeza umeyazingatia. Ndio haya anayosema ya kuendelea kujiimarisha zaidi na zaidi, sababu hatutegemei katika industry kule uweze kufanya nini, kuweza kutuangusha. Kwa hiyo jitihada zako wewe ndizo zitazokufanya uendelee kuendelea kubaki katika nini, katika industry. Na tujue kwamba katika industry kuna ushindani. Wakati wewe upo, lakini pia na wenzako wapo. Sasa wewe ili uendelee kubaki na kuonekana na kusimama, najua itafika kipindi na wewe utasimama peke yako. Jitihada zako za kuwa na mawazo ya Mwalimu Bazi aliyokupa katika wiki mbili ndizo zitakufanya uweze kusogea kwenda mbele mbele zaidi. Sawa jamani? Lakini niseme tu kwamba mmekuja katika sehemu sahihi na wakati sahihi. Tunafahamu kwamba sasa hivi lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha kubwa sana duniani, na tunasema tayari Kiswahili sasa hivi kimeshakuwa, isipokuwa kinazidi sasa kutawanya yale mabawa yake katika nchi mbalimbali huko duniani. Na watu wanaojifunza sasa hivi lugha ya Kiswahili ni wengi, hauwezi ukaamini, watu wa mataifa mbalimbali. Sasa tujiulize wenyewe, kwa nini wanajifunza lugha ya Kiswahili? Lakini jibu ni moja tu, wao wanaangalia mbele fursa za lugha ya Kiswahili, wao tayari wanaziona. Sasa isije ikawa yale yale ambayo tunalalamika kila siku au tunazungumza kila siku kwamba Kiswahili ni chetu, lakini sisi tupo tu, wanaofaidika ni watu, wanaokuja kufaidika ni watu wengine. Tuwe makini sana. Hii ni lugha ya kwetu, lakini sio ya kwetu kwa maana hii ni lugha kama zilivyo lugha zingine. Mtu akijifunza ana uwezo wa kuchangamkia fursa kama mtu mwingine, lakini tungetamani zaidi kuona sisi wenye lugha yao tunakuwa tuko mstari wa mbele zaidi kuliko watu wa mataifa mengine.
Ndugu watazamaji, leo tumefunga rasmi mafunzo ya msasa kwa wakalimani. Leo siku ya Ijumaa tarehe 13 tumeyafunga mafunzo haya rasmi, na wakati tukifunga mafunzo haya natoa wito kwa wakalimani wengine ambao bado wapo mtaani waje kujifunza kozi hii ya wiki 2 ya kuwapiga msasa wakalimani. Hii kozi ina faida. Toka tuanze kuitoa hatujapata malalamiko kwamba kuna Watu kama wameliwa pesa zao. Watu wote walioshiriki mafunzo haya wametushukuru na kutuomba kwamba tuendelee kuyatoa mafunzo haya pale tu fursa itakapopatikana. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wale ambao ni wakalimani wa kawaida, yani wa maneno, wasisite kuja kujiunga na kozi hii ya ukalimani, ya kozi hii ya msasa kwa wakalimani pindi tutakapoifanya tena mwezi wa 12, Mungu akipenda. Tunawakaribisha sana, karibuni, na Baraza la Kiswahili lipo kwa ajili yenu, ili ukalimani uenee hapa Tanzania, kwa vile Kiswahili sasa hivi kimekuwa lugha pana kabisa, wakalimani wanahitajika. Karibuni nyote, tunawakaribisha, asanteni sana. Mimi Shawali Suleiman Marinda, nipo idara ya tafsiri na ukalimani, Baraza la Kiswahili la Taifa. Karibuni sana.
Jina naitwa Khadija Abubakar Kauli, ni mmoja wa washiriki katika mafunzo ya ukalimani hapa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Napenda kutoa shukrani kwa baraza kwa kuandaa kozi hii ya kupiga msasa wa kalimani. Kwa kweli ni kozi nzuri sana na tumefaidika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo ningependa kutoa shukrani za dhati na kuwaomba waendelee kutoa mafunzo hayo bila kuacha. Vile vile napenda kutoa wito kwa wakalimani wenzetu waliokuwepo huko mitaani ambao bado hawajapitia mafunzo haya kuweza kufika hapa BAKITA na kujiandikisha na kuanza mafunzo haya, kwa sababu fursa ni nyingi huko mtaani, lakini watu wanakosa vigezo na sifa na mafunzo ambayo yatawafanya wao wawe wazuri kwenye taaluma yao. Kwa hiyo nashukuru sana na asante.
Kwa jina ninaitwa Abdallah Stema Saidi, ni mshiriki katika mafunzo ya wakalimani hapa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA maeneo ya Mikocheni. Tumeanza mafunzo haya tarehe 2 mwezi huu na leo tumefikia hitamu. Kwa kweli ni mafunzo ambayo yanatusaidia sana, tumefurahia mafunzo, walimu wenye uwezo wa hali ya juu, baraza limejipanga vya kutosha, tumefaidika vya kutosha kwa muda wote ambao tumekuwepo hapa katika mafunzo haya. Ingawa muda unaonekana kama mfupi, lakini faida tuliopata ni kubwa, ni faida inatosheleza sana. Na washauri wengine ambao bado hawajafanya mafunzo haya, wakalimani ambao hawajafanya mafunzo, basi muhimu kwao kuja kujifunza. Kuna faida kubwa inapatikana katika mafunzo haya, na serikali kama itawezekana, ni vyema ya mafunzo yakawa katika mikoa tofauti, kwa sababu hapa tukiangalia kuna wengine tumetoka Zanzibar, wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka Dodoma. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo, lakini kama ingekuwa angalau katika kila mikoa, japo mikoa mitano sita yakawa yapo, mtu akasogea katika mkoa wa karibu na akaweza kupata mafunzo kwa ajili ya kulifaidisha taifa. Sasa hivi soko la ukalimani tunahitaji wakalimani wa lugha tofauti. Hapa tulikuwepo wakalimani wa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, Kichina, walikuwepo pia wa Kituruki na lugha nyinginezo. Kwa kweli ni mafunzo ambayo yanatufaidisha sana. Asante sana.